Wengine wanaosema kwamba wana wa Lawi hawapo tena, wana wa Lawi hawapo tena. Hizi sadaka hizi tunapeleka kanisani, na kwa nini zinaliwa? Na hapo ndipo penye shida. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoa sadaka, walikuwa hawarudi nyuma na kuanza kuchungulia zile sadaka aliyekula ni nani. Amewahi kuangalia? Isipokuwa wale wengine ambao walikuwa hawaruhusiwi kula zile sadaka, walipokuwa wakiingia na kula zile sadaka, Mungu alikuwa anawapiga. Kwa nini wanakula sehemu ambazo sio za kwao? Kwa nini wanachungulia vitu ambavyo sio vya kwao? Na watoto wengine waliokuwa wanafanya hivyo ni watoto wa yule baba ambaye walikuwa waliona baba yake ni kuhani, wakaenda wakazila zile sadaka. Mungu akasema na waondolea sehemu ya urithi. Sasa wana wa Lawi hao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanawaombea watu, ilikuwa ni kuhakikisha wanaweka ulinzi, ilikuwa ni kuhakikisha wale wote wanaopatwa na magonjwa wakiletwa mbele zao, basi kazi yao ni kuwaombea na kuwaombea amani na kuwaombea upatanisho na kuwaombea na wanaleta na sadaka zile za amani. Basi Mungu anasikia hao watumishi, analeta amani katikati ya watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hawa watumishi hawa ukiwadharau wakakwambia nenda ukafanye kitu moja mbili tatu, wewe ukaenda ukafanya mambo mengine, basi litakalokupata litakuwa la kwako. Lakini kama unawakubali ukawasikiliza ukawatii chochote wanachokwambia, basi ndio kubarikiwa kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa unapojiuliza katika kizazi hiki tumekwama wapi Wakristo wa sasa? Wakristo wa sasa tumekuwa ni machino, ni wajuaji sana, wajuaji sana. Tunafikiri kwamba tunaielewa Biblia, tunawaona watumishi wa Mungu kama ni watu wa kawaida, tunaanza hata kuwapiga teke na kuanza kuwanena vibaya, tunaanza hata kufikiria mahali na kuwajadili hata mitaani, tunawafanya vyovyote tunavyoona. Sasa angalia Biblia inavyosema. Hiyo generator haina oil, kwa hiyo msiendelee kuwasha, iache.